Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa sahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji, ladies and gentlemen, peace be upon you. Nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na ipo haja ya kumshukuru kwa sababu mpaka sasa la zilna ahyaan, bado tunapumua bila kupeleka application yoyote. Isimpitikie hata mmoja wetu akaona pengine ni ujanja wake, atambue hii ni ihsan na taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sayyidina Anas ibn Malik, Maula Rasulullah. Ulama usuli wana maneno yao, wanasema katika lugha kuna kalimatun mushtarakatun baina ma'nayaini min ma'aniha. Maneno yana tabia ya neno moja likatumika huku na kule, neno hilo hilo moja utakuta ukija katika asmaul ishara wal istifham utakuta hadhihi Aishatun, hadhihi Aishatun, huyu ni Aisha, lakini papo hapo ni plural, hadhihi asma, wingi wa majina ya Kiarabu, haya majina. Lakini ishara ya mbali tilka Aisha, yule ni Aisha, lakini papo papo kwa mbali tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, wale mitume. Kwa hiyo ni neno moja, ahyanan tilka ni yule mwanamke wa mbali, lakini ahyanan tilka ni wale wengi. Lakini vivyo hivyo hadhihi ni ishara ya muannath, lakini hadhihi pia inaingia katika jamu mudhakkar salim. Sasa pia ukisema maula, asli yake asli ni Rabb, ni Nasir, asli ya maula, yani maulana asli yake Nasir ndo asli, lakini maula mara nyingine likaja tena tajiri, boss, sayyid, maulana. Lakini maula pia ni khadim, mtumishi, abdun hur, lakini yule ambaye si mtumwa. Kwa hiyo Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula. Ana hadithi moja anasema hivi, Mtume asema innakum lata'maluna a'malan, mnafanya majambo hiya a'daqu fi a'yunikum min ash-sha'r, mnayaona maneno hayo au matendo hayo ni madogo kama wembamba nywele, yani mnaona ni sahali kusema, kutenda. A'dak, kitu chembamba mnaona. Wa kunna na'udduhu fi ahdi rasulillah, lakini hayo tulikuwa tukihesabu uhai wa mtume minal mubiqat, ay minal muhlikat, ni katika mambo yenye kuangamiza. Lengo la kutaja yote hayo ni hili neno tu a'daqun. Kuna dawa hapa inaitwa a'daqun. Leo nitazungumza vipindi vifupi fupi mno, wala sisongi sana, vipindi vifupi wala sisongi. Kwa hiyo tumekusudia maana yake, tunakusudia uwembamba.
Tunakusudia nahifa, uwembamba. Alakh mtizamaji, kuna dawa moja hii wallahi, kwanza ni neema, kwa sababu tulisema tunadili na mimea ya Kiislamu. Kuna kitu nilijisahau nacho, lakini juzi nilienda zoo fulani nikaulizwa. Nilienda zoo fulani, nilipofika pale zoo nikiwa na msafara wangu, so Mwenyezi Mungu asema minal an'ami la ibra, kwenye wanyama Sheikh Saimu kuna mazingatio makubwa. Tukaongozana na yule hadin yahdina tariq, tuliongozana na wale waongozaji akitoa historia ya wanyama. Stafidna, tulipata faida kubwa. Lakini sasa vile anavyoelezea zile faida hakosei, hakosei, ameelezea vizuri, tumeenjoy. Sasa tukamtaja timsah, mamba na athari zake, tukamwelezea mzee Asadun na athari zake, lakini nikatoa historia hasa ya nyoka mpaka kutoka peponi na kwa nini kobra ana tabia ya kulenga au kutema mate yale, watu wakijua anakimbilia macho, lakini lengo lake hasa anakusudia hizi pua, kwa sababu yale mate yake yakibahatika kuingia kwenye ubongo mtu anaondoka. Na ndio maana kuna hekima kubwa Mwenyezi Mungu pua zetu kuziangaliza chini. Hii darsa ilikuwa nikaanza kudodosa, basi nikamkuta mpaka ndege anaitwa tai. Yes, anaitwa tai ndege yule. Nilipomkuta ndege yule nikatoa historia ya university ya Ushu. Ukisema Ushu maanake ni China's Kung Fu, ule utamaduni wa Kichina. Ukifika China kule katika temple kuna mambo asema Tai Chi Shung Xing Sao Song Su Shaolin Shaolin Kung Fu. Anasema Sheikh kasema sema tu, acha rudia tena. Asema Tai Chi Shung Xing Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwansu Press. Haya ni maneno wale ambao wamepitia mambo fulani wanajua. Kuna konka wa kinyamangaza wa, ni lugha za Kichinese hizi. Sasa nikaitoa historia ya wazee wa university China walivyotembelea baharini, wale wenye mvi wazee wale, na wakamkuta ndege tai akifanya yoga na exercise, kubeba baadhi ya vigogo kwa ajili ya kutia power mikono yake, mpaka wakatunga mchezo unaitwa Tai Chi. Wengi wanacheza mchezo huo lakini hawaujui kwa nini umeitwa hivyo, lakini unaitwa Tai Chi Chuan. Tai Chi Chuan. Maana ya tai ni yule ndege, ndani yake kuna khazinatul asrari al-kubra, kuna hazina za siri zilizojificha, alafu kuna kitu kinaitwa chi kipo kwa yule ndege, mnyama yule, ambayo chi si kiuno wala si mgongo, chi ni nguvu fulani, lakini kuna kitu kinachoitwa chuan. Chuani ni kufocus, kuona mbali maili kadhaa, kiasi ambacho wataalamu wanakubaliana ndege yule anaona mbali. Sasa tumepita pita kwenye mambo ya dini hapo, tukasomeshwa historia vitamins zinazopatikana katika tende, katika fenesi, katika ananasi, katika khiyarun tango, katika mauzun ndizi. Hizi vitamins zote hizi tulisomeshwa, lakini geography, science zote tumesomeshwa na ulama katika vitabu hivi. Wengi sisi hatukusonga sana katika usekura, lakini huku tulivyokaa katika mstari, hata enzi hizo Maka tunaoijua ilikuwa ikisomesha masomo muhimu, ikisomesha geography, ikisomesha longitude, latitude, ikisomesha nyota ya Zuhura ya Venus na nini.
Lakini watu wakaona sasa Waislamu wanapata faida, wanaenda mbali sasa, watatawala ulimwengu sasa Waislamu. So bil ilmi wal mali yabinu nas mulkahum, nchi dora zinajengwa kwa elimu. Sasa elimu zile zimebadilishwa hivi sasa, watu wanaenda mwaka wa 20 wa 30 yuko Saudi anasomea ikhtilaf madhahib mpaka mwaka wa 10 ndo unamkuta mtu ndo anafungua babu alwudhu, kitabu tahara, lakini siku zote hakusoma Uislamu, ikhtilafia tu basi. Kwa hiyo anarudi na faida chache, lakini nyama zake zimeshateketea kwa majanzi, pengine 15 sana, miaka 15 imepotea. Lakini basi sasa nilivyododosa yule guide mwongozaji naye akafunga mdomo akafungua masikio, anaanza kusikiliza. Nikamwambia vipi, ambia shekhe, mpo endelea na sisi tunavuna. Ikaonekana nilichoeleza mimi kama kimemvutia zaidi, kwa sababu nilikuwa nikizungumzia ulimwengu wa mbinguni na ulimwengu wa ardhini, nikitoa kauli ya Allah, kauli ya Mtume, kauli ya wanawachuoni. Kwa hiyo ni hakika Waislamu tunajua mambo mengi sana, yani ili underline, piga mstari. Tukisema mafaratna fil kitab min shay, hakuna kilichoachwa. Kweli hata hizi kamera ukizitaka mbona tunakutolea tu sisi, kwani kamera zimeanza leo? Ya sari aljabal, angalia katika hikayati utaziona humo. Amir al-Mu'minin anaongea kwa radio call ya kiamali, yuko Saudia anaongea na Saria, yuko Roma. Angalia juu ya mlima, maadui wanakuja hawa. TV za live, kurusha live, Mtume ametoa khutba, Sayyidina Jafar yupo uwanjani na Talha na Zubairi wanauawa huko, Mtume anatoa khutba ya vita vile vinavyoendelea. Haya mambo yalikuwepo, mambo mengi sana. Sasa nataka kusema, mtu mmoja akanambia, shekhe, hizi historia za wanyama unazijua? Nikamwambia nafahamu vizuri sana. Au umejua kutoka lini? Niambia si tokea tuko darasani tulikuwa tukisomeshwa mambo haya. Tokea tuko darasani tumesomeshwa thadiyun, vitamini zinazopatikana katika maziwa ya mama na vitu vingine vingi. Kwa kweli nilienjoy sana, na wakati mimi nilikuwa nataka nisikilize, na hata pale nilikuwa nikimuuliza maswali kwa njia njema, naona alikuwa akinieleza vya tofauti kidogo. Naye akasema, shekhe, naomba hebu uendelee kidogo tupate faida. Lakini nikampa ujira wake. Nilienjoy sana safari ile. Nikasema mimi nilikuwa naona najua kidogo tu, kumbe najua sana. Sasa imenipa hamu, nataka nianze sasa, nije na nyanya tu au burtukal, chungwa tu au tufah, epo tu, nitoe faida zinazopatikana. Lakini pia nyama, nieleze nyama ya mbuzi faida zake, nyama ya ngamia, tueleze vitu kama hivi. Lakini pia yakishaisha hayo, pia tueleze miujiza mikubwa mpaka Allah asema minal an'ami la ibra, katika wanyama kuna mazingatio, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Tueleze ngamia ni nani, kuna aya gani, kuna ishara gani. Haya nayo ni vipindi tunavisemea. Watu mnaoweka taaliki comments mtakuwa mnauliza uliza vipi zile durusi, inshallah tutabarruku. Kuna aranib, sungura wameelezewa, tuwaeleze na wao. Aha, tutapata faida nyingi bila shaka, wa hum majar. Tutapata faida zilizokuwa tele sana, maana vitu hivi tusivizungumze kwa utashi tu. Juzi wakati nipo kule, mtu mmoja akaniambia, kwa mfano shekhe, unaona huyu nguruwe ni haram sana. Nikamwambia naam, ni haram sana, tusizungumzie unajisi wake, lakini uharamu wake. Tena huyu nguruwe huyu sijui ukimtia kwenye soda ya Coca-Cola zatoka funza watu wala shekhe. Nikamwambia maneno yako mazuri sana, lakini umesikia, umethibitisha. Muislamu hasemi kitu kwa utashi. Itakuwa ndio hivyo, kutakuwa kuna madhara. Nikamwambia naam, lakini inapotokea dharura Allah anasema pia umle, kwa hiyo atakuruhusu kwa sababu una dharura, hata kama sumu ule tu kwa sababu ya dharura, itawezekana? Itawezekana. Lazima ujue hii amri nahi, kwa nini imekataza, kwa nini imekuja ibtila ya hii. Lakini usione kila kilichoharamishwa basi kwa sura yako itabidi wasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
Sasa nikapata kiu ya sasa, nisipotee njia huko, tuache hapo, msinijadili, bado sijapazungumzia hapo. Lakini nguruwe kwa msimamo wetu atakuwa ni haramu mpaka kiyama, wala hatuto mjuzisha. Faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, tabakia pale pale, na si tafsiri kwa sababu sio maudhui yangu ya leo. Sasa leo kuna baadhi ya mimea naomba nifafanue kidogo, ndugu zangu wapenzi watizamaji, nifafanue kidogo mimea hii kwa sababu tunaweza hatukaisemea. Kuna mmea mmoja Mwenyezi Mungu kaujalia una baraka ndani yake, mmea unaitwa shimari, na leo sitokupa formula wala sitotengeneza. Kuna mmea unaitwa shimari, lakini kuna mmea mwingine unaitwa mremela. Nilivyoenda katika zuio nilifurahi sana, niliuona mmea wa mremela, niliona mremela. Lakini pia kuna sanamaki ambayo imezungumzwa sana, lakini pia kuna mdalasini wa India. Vitu hivi vinne ikiwemo formula ya mti mzuri wenye kunukia kweli kweli unaitwa shimari. Umeleta dawa yetu ambayo inaitwa Aadaqun. Hii dawa hii ni dawa nzuri sana, ni dawa nzuri sana. Bahati mbaya alotengeza naona ameweka picha ya watu halisi, hajui kwamba Sheikh Othman naye sio mtu wa picha. Tutamwambia arekebishe, lakini kwa sasa hivi utaiona hivyo hivyo ilivyo, haina shida. Chukua hili jina ukipiga screenshot. Dawa hii bwana inatibu mambo mengi, hata naye kaandika machache hapa, lakini yataongezwa. Hii dawa kwanza ni dawa ambayo ina asilimia nyingi sana, ni tiba ya kupunguza uzito na unene. Wa baba, wa mama, wa dada, wa kaka, jitahidini sana mupunguze uzito. Mwana baba au mwanamume akiwa na weiti kubwa, akiwa na uzito mkubwa, athari ya mwanzo kubwa na nzito ambayo anaipata kwanza ni kupoteza nguvu za kiume. Miongoni mwa alama mbaya ambazo tumesema tatizo la kina baba, hili ni tatizo kubwa, karibia 75% leo katika dunia watu wana matatizo haya ya ubaba, na kila unapokutana na wanaume 10, watano wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Miongoni mwa athari pia, mtu akiwa na uzito mkubwa anapoteza ufanisi wa nguvu za kiume. Hii dawa ni ukombozi kwa kupunguza uzito na unene. Lakini jambo la pili pia, mtu akiwa na uzito mkubwa, maradhi ya saktatu dimaghia ashalalia, mambo ya kupata stroke, kupooza, maradhi baridi ya kiharusi pia hayako mbali na yeye. In short, uzito mkubwa si mzuri. Jambo la pili, hutibu fibroids, hutibu uvimbe wa aina zote, uvimbe uliokuwa katika fuko la uzazi, katika uterus, uliokuwa nje ya uzazi, uvimbe unaosababisha saratani kensa, lakini pia uvimbe ule ambao mara nyingine ngozi inavimba tu, au mtu anaota dude sehemu au kichwani, uvimbe au mguu umevimba, matatizo kama hayo, basi dawa hii ni nzuri kweli kweli, mimea yake hii. Lakini hutoa ganzi na kuwaka moto mwili. Kuna watu ambao ganzi yao imeanzia katika mishipa ya fahamu, kwa hiyo anachukua dawa za ganzi za kuchua anapaka, hazipoi kwa sababu tatizo lipo kwa ndani, kwenye mifupa. Kwa hiyo unamkuta mtu anachua, anasema sisikii nafuu, anawaka moto miguu au mwili, lakini sambamba na hivyo pamoja na ganzi. Na hii ganzi kwa kweli ina athari kubwa. Mtu akiwa na ganzi pia anapoteza appetite ya tendo la ndoa. So huu mwili ulivyo, ndio maana ikawekwa amdalasini ya India, kwa sababu mdalasini miongoni mwa sifa zake ni kuondosha machovu na maumivu ya viungo. Kwa Kwa sababu mtu akiwa na maumivu ya viungo hawezi kudu well katika seksi. Kwa mfano, yani mfano unataka kwenda kufanya tendo la jimai, tumbo linakuuma, huwezi ukawa sawa. Ni yale maneno aliyoyasema Mustafa sallallahu alaihi wasallama, almuslimuna, hawa Waislamu hawa ni kana kwamba jengo moja, wako kama jengo moja ambalo lina nguzo kadhaa. Jengo hili nguzo moja isiposimama pia hawezi wakasimama ile sawasawa. Yani almuslimuna fil islamu asawasiya ka asnanil mishti, Waislamu ni kitu kimoja ndani ya Uislamu, utafikiri ni yale meno ya kitana yalivyolingana namna kama hiyo. Kwa hiyo na mwili ulivyo, kidole kikiugua basi hata kichwa kinapata habari. Kwa hiyo pia ikawekwa mimea kama hiyo ili kuondosha hizo pain, ayo alama, maumivu na sakama katika mwili. Lakini pia huondosha uchovu mwilini. Lakini kitu ambacho dawa hii imefanyiwa on test yake ambacho nimefurahi zaidi, dawa zote ambazo ni nyingi zinatengezwa kwa sababu ya kuondosha mafuta cholesterol mwilini. Unakuta dawa hizi watu wakinywa huwa wanaendesha sana, yani wanapata mchafuko wa tumbo. Tena zingine ni hatari mpaka mtu anakosa maji, pengine akapelekwa hospitalini. La dhiraran wala dharara, Mtume kakataza tusidhuriane, tusitafute sababu za madhara, na hata afya huwa hazitoki. Kwa hiyo mtu unamkuta anatumia dawa mpaka anapelekwa hospitalini. Sasa hiyo kidogo ni shida. Alafu unakuta hawa inasafishwa tumbo, lakini hasatan yale mafuta yanabakia pale pale. Sasa shimari ni mmea mzuri ambao kwanza unakamua mafuta, alafu dawa iliyofuatia hapo imebalance kuchanganya dawa. Kwa hiyo dawa moto kama sanamaki inafanywa resistance, inaingizwa kwenye condenser, ina balance kiasi ambacho yale matatari ya sanamaki huwezi kuyapata. Kwa hiyo mtu akitumia dawa hii, masha Allahu khairi, kwanza humsikii kuendesha, ili jambo la kwanza zuri. Lakini dalili ipi ataona kwamba dawa imefanya kazi? Bali akienda toilet hupata choo kwa wingi, choo kilaini sana. Mtu huwa anaenjoy pale anapokuwa amepata choo. Na mtu yoyote anayepata choo vizuri, pia power za nguvu za kiume zinaongezeka kwa upande wa baba. Yani mtu ambaye hapati vizuri choo, huyu pia hana nguvu za kiume, hasatan anayepata choo kama chambuzi wanasema, kwa shida, maneno karaha. Mwingine atamani kutumia mpaka mikono yake ili apate choo, na watu hupata choo kigumu mpaka kupata maradhi ya mashakiri, albawasir, hemorrhoids. Wanaingia katika mgoro mpaka mtu anapasuka wa ma ashbaha dhalik. Sasa leo hii neema kubwa, dawa yetu iliyochanganywa na shimari na mimea kadhaa ambayo nimeitaja kirama, hii mtu akinywa kwanza anapenda, kwa sababu gesi zote tumboni zinaondoka. Hizi gesi zikiondoka tumboni, maradhi ya allergy yanapotea, maradhi ya kichwa yanapotea, maradhi ya ulcers yanapotea. Kwa hiyo ni dawa ambayo aadaqun, ni suluhisho biidhnillahi alkarim. Itumie dawa, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia dawa hii asanamaki. Tume ameeleza mengi, wanawachuoni wameeleza mengi kuhusiana na mizizi hii, na leo nasi tunakuwa mankul naqal, tunanukuu nukuu tu pale tulipoweza kunukuu. Kwa hiyo kila mmoja amfikishie salamu hizi na mwenzio kwamba huko kwa shekhe leo kuna kitu kipya. Wale wenzangu na mie wenye matumbo makubwa, wale wenzangu na mie uzito mkubwa, wale wenzangu na mie ambao wana vimbe za aina zote, wale wenzangu na mie ambao hawana appetite ya chakula, basi dawa ni hini, inamfaa mjamzito, inamfaa mtoto mdogo. Ni dawa baridi, si dawa moto, na haina sharti yoyote, bali utaipenda biidhnillahil karim. Nikome hapo bila kusahau kukueleza shekhe lako yuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, Mivinjeni.
Popote ulipo duniani naweza nikakuletea ulipo inshallah dawa hizi na zikakufaa. Ukiwa Australia, ukiwa Qatar, ukiwa Saudi, ukiwa Omani, ukiwa USA, ukiwa UK na kwengine kwingi, inshallah kheri utapatiwa bidhaa yako bila kucheleweshwa kwa masnaati makampuni mbalimbali. Waandishi wataweka namba na zingine ni kuongezee ukiwa na macho makali. Hizi zote hizi ukipiga utampata Sheikh Othman Michael. Na Sheikh Othman ana tabia pia ya kuuliza wagonjwa wake hali zao zinaendelea vipi. Huwa mtu anafarijika sana. Kama hajawahi kukupigia kukuuliza hali, basi haijatokea tu kheri hii kwako. Pia si vibaya nawe ukanipigia ukaniambia shekhe, hali yako inavyoendelea. Nafarijika sana unavyoniambia dawa zimekusaidia, na hata kama haijakusaidia vizuri sana uniambie. Usikae hivi hivi. Usikae hivi hivi. Hizo hapo ndio hizo hizo namba zetu aina 10. Zingine kama si hizi zitakuwa ni namba za waandishi, lakini namba za shekhe ndio hizi, na picha yake shekhe iko hapa. Usisahau kumwombea shekhe dua, Mwenyezi Mungu azidi kuibarikia mikono yake, azidi kufunua funua baadhi ya aya, maneno ya wanachuoni, aqwali ulama, ili tupate vitu vya kujitibia sisi wenyewe. Lakini tukae mkao wa kula, baadaye kupata historia ya mnyama mmoja baada ya mwingine. Tusisubiri tu tukaambiwa iktashafna, tumevumbua, tumefanya hivi, tumefanya tafiti. Sisi wazungu hapana, mambo yote Uarabuni. Uarabuni pameshuka wahai, na wahai haujabakisha kitu. Kwa hiyo tusio wavivu wa kupekua, lakini pia ni vizuri sana tujue lishe iliyokuwa bora. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunajua mtume wetu alikuwa ni daktari kwa kiasi kikubwa sana. Leo tumeanza na mmea huu. Inshallah khair, tukome hapa kwa kukuambieni wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.